Zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kunipa imani ya kuendelea kuwa kiongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais yeye amenitendea wema mwingi sana kiasi kwamba huwa wakati mwingine najiuliza nitamlipa nini? Lakini Waswahili wanasema deni la fedha hulipwa kwa fedha, na deni la hisani hulipwa kwa hisani, na deni la wema hulipwa kwa wema. Uhitaji na wema ni kutekeleza majukumu ambayo amenikabidhi kwa uaminifu, kwa uadilifu, lakini pia kufikia ndoto na malengo yake ya uwepo wangu katika mkoa wa Mwanza. Sasa hayo siwezi kuyafikia bila kukaa na nyinyi ambao ndio engine ya uendeshaji wa shughuli za serikali ndani ya mkoa wa Mwanza. La kwanza tumekaa na viongozi wa dini. La pili tumekaa na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Lakini la tatu leo tumekutana na nyinyi watendaji wa serikali ambao nyinyi ni watu muhimu sana katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Lakini wanaofanya mazuri hayo ni nyinyi ambao mko mbele yangu. Tukifanya vizuri, nyinyi mmefanya vizuri, lakini heshima ya mazuri hayo itaniambukiza na mimi. Watasema wamefaulu sana Mwanza, lakini mimi sina shule ninayofundisha wala ninayoisimamia. Kwa hiyo ndio maana nimewaita niwaambie, nyinyi ni watu muhimu sana. Nyinyi ni kiungo cha serikali. Nyinyi ni chumvi kwenye mboga. Kwa hiyo nyinyi ni chumvi kwenye mboga. Sasa wajibu wenu ni kubalance chumvi isizidi wala isipungue. Ikizidi mtapata matatizo, ikipungua utasemwa vibaya sana. Mimi ninaamini ukiwa msikivu, ukisikiliza ninayokuelekeza, na huwa sikuelekezi lisilo la haki na ukweli. Matumaini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kwamba tumheshimishe yeye na serikali yake kwa wananchi ambao ameapa kuwatumikia kwa moyo wote, tusimwangushe. Lakini hatuwezi kufikia matumaini na ndoto zake kama sisi hatutawajibika. Na uwajibikaji ni neno pana, ni dhana pana. Kuwahi kazini ni sehemu ya uwajibikaji. Unaingia kwenye ofisi fulani ya mtu anayetegemewa, unaambiwa bana bosi hajafika, unakuta foleni ndefu toka saa 2, saa 4 ndio bwana mkubwa anaingia kwenye ofisi yake. Halafu akiingia anaanza kuongea na simu kama masaa mawili hivi. Akimaliza hapo anaingia Instagram, anaperuzi kujua kinachoendelea. Lakini 90% anatafuta umbea, wala sio mambo ya kujenga. Uwajibikaji, dhana pana, kuwahi kazini. Ukiwahi kazini, fanya yale ambayo yanastahili kufanywa kwa wakati huo, kuwahudumia wananchi kwa wakati. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa wananchi wa Mwanza, ni lazima tuwatendee haki wananchi wa jiji la Mwanza, wananchi wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Mwananchi akifika ofisi ya umma ana haki kwanza ya kupokelewa, tena apokelewe vizuri. Lakini mwananchi akifika ofisi ya serikali ya umma ana haki ya kusikilizwa nini kimempeleka pale. Lakini mwananchi anapofika ofisi ya umma ana haki ya kuhudumiwa bila masharti. Ukiona mtendaji wa umma ameanza njoo leo, njoo kesho, sekretari anaumwa, sijui kimuhuri haupo, hayo ni mazingira ya corruption. Na Biblia inasema rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Ninasisitiza tuwatendee wema watu, lakini kutekeleza majukumu kwa wakati. Katika uwajibikaji ni lazima tutekeleze majukumu yetu kwa wakati. Tusiwe na kona kona, tusiwape masharti tunaowahudumia. Kuwapa masharti maana yake ni kujikaribisha na rushwa, na rushwa si haki yako. Sasa ajenda za kudumu ambazo huwa lazima tuzisimamie. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha halmashauri zetu zinakuwa na mapato. Yaani sasa hivi wizara TAMISEMI imetuwekea utaratibu wa kutupima. Kwa hiyo performance appraisal sasa inayotumika ya kwanza, wanaangalia huyu mkurugenzi amepewa pale Misungwi, je, amekuta mwenzie anakusanya shilingi ngapi? Bilioni 2. Yeye bilioni 1.5, amefeli. Usitafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ninawasisitiza tutafute vyanzo, tuvisimamie vyanzo vya mapato kikamilifu. Wakati tunafanya hivyo pia tusiwe kero, tutoe elimu kwa wananchi waelewe hakuna nchi ambayo itaendelea bila kulipa kodi, na kodi ndiyo uti wa mgongo wa taifa letu. Usimamizi wa miradi. Mimi ni mtu wa field, kazi yangu mimi ni kwenda kwa wananchi, na ninapokwenda kwa wananchi naangalia pia upepo unavumia upande wako au unavumia kwa mwananchi. Sasa mimi nimeita mkutano, watu wamejaa, wanamsifu rais, halafu watu hao wanasema ondoka na mtendaji wako wa kijiji ni kero. Mimi nikusikilize wewe mtendaji au niwasikilize wananchi? Kwa hiyo nitaegemea ambako upepo unavumia, halafu baadaye nitasema rasi, fanya maarifa bana, huyu mtu mtafutie shughuli nyingine. Maana ingekuwa wewe sasa ndio mimi kwenye mkutano wa aina ile, wewe ungefanya nini? Kwamba yule amechafua taswira ya serikali yetu, wewe unategemea mimi mkuu wa mkoa nifanye nini? Ndio maana huwa na slogan nasema, you should dance according to the tune. Watakushangaa wenzio, inapigwa taarabu, wewe unaanza kurusharusha miguu, unacheza rege, wanajua huyu sio mwenzetu, hajaelewa somo. Lakini nazungumzia pia usimamizi wa rasilimali watu. Wakurugenzi, simamieni rasilimali watu kwenye halmashauri zenu. Watu wachape kazi, waache maneno. Wanaostahili kufanyiwa haki kupanda, wapandishwe madaraja yao. Wasemeeni, pelekeni taarifa zao kunakostahili. Kama magari yako wewe yako juu ya mawe, kayafufue kuanzia leo, maana wiki mwezi ujao nitaanza ziara kwenye wilaya na nitaanzia Ukerewe. Kwa kazi nilionayo sasa ni kuskani halmashauri zenu zote, nifahamu kabla sijaja huku. Sasa kazi ninaoachieni kwa sasa, ninapoingia tu zoezi la kwanza, kama kuna magari ambayo yamelala yakafufuliwe kuanzia leo. Kwa hiyo tukafufue rasilimali magari, watu waende vijijini. Nimalizie kwa kusema kusikiliza kero za wananchi. Hapa mkoani pia ningependa tuwe na dawati, kero zinapokelewa, zinafanyiwa kazi, lakini pia huwa ninapenda kujuajua mambo makubwa na madogo. Inawezekana mnafanya kazi nzuri, kero zikaisha, lakini lazima taarifa nisome. Lakini pia msinirestrain kukutana na watu, msiseme mkuu yuko bize, mkuu ana mambo mengi, mnanifanya nisiwe karibu na watu. Mwisho, ninaombeni ushirikiano, tufanye kazi kwa pamoja, tufanye kazi kwa upendo, tufanye kazi kwa wema. Ninaamini kila kitu kitawezekana, na mimi nimejipanga kufanya kazi kwa uadilifu, kwa wema, Na kuwatendea haki watu. Kama wewe umeiba, haki yako unaijua, ni kukamatwa, kupelekwa polisi. Haki ni kile unachostahili kufanyiwa kwa mujibu wa sheria, ndio haki.
Sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa yale ambayo umeyazungumza, tunatakiwa tutambulike kwa kazi tutakazokuwa tunafanya, kazi za kuwatumikia wananchi, kutoa huduma zilizo bora, kutenda haki, uwajibikaji na nidhamu. Hiyo ndio itakayotutambulisha sisi kwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini yeye pia mkuu wa mkoa anatambulika kwa kazi anazozifanya, kazi alizozifanya, na ndio maana yuko hapa. Na mimi binafsi sina mashaka na mkuu wetu wa mkoa kwa sababu ni mchapakazi na ni muwazi. Kikosea atakwambia pale pale, sawa, lakini haweki kitu rohoni kwamba huyu bwana nitakuja kumfanyia tafadhali. Yeye akishamaliza kuzungumza na wewe yanakuwa yameisha. Kwa hiyo ni vyema kwa dhamana tulizonazo kama watumishi wa umma, tuna dhamana kubwa sana. Dhamana ambayo tumepewa ni ya kuwahudumia wananchi, kuisaidia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inafanya. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, mambo yanavyokwenda vizuri, sisi ndio tutakuwa tumefanyaje, tumewezesha, lakini yakienda vibaya pia sisi ndio tutakuwa tumesababisha yaende vibaya. Kwa hiyo tutakuwa hatujatumia vyema hii dhamana tuliyopewa. Maelekezo tunahitaji kuyafanyia kazi.